بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inshallah tuendelea madarasa haya ya nahau katika kitabu cha yani Al-Ajrumia, sharhi ya al-Imam Ibn Ajurrum, yani matni ya al-Imam Ibn Ajurrum. Naam. Na tumefika katika mlango wa taukidi. Asema babu taukidi. At-taukidu tabi'un lilmuakkadi. At-taukidu tabi'un lilmuakkadi fi raf'ihi wa nasbihi wa khafdihi wa ta'rifihi wa yakunu bi alfadhin ma'luma wa hiya an-nafsu wal-'aynu wa kullun wa ajma'u wa tawabi'u ajma' wa hiya akta'u wa abta'u wa absa'u. Taqulu qama zaidun nafsuhu wa ra'aytu al-qawma kullahum wa marartu bil qawmi ajma'ina. Naam. Asema shekhe babu taukidi. Kama kawaida twairibu kwanza kisha ndo tuingie sasa katika kusherehesha. Babu taukidi. Na anawin zote tushairibu, tukasema hizi unwani huwa zairibiwa zote kwa namna moja. Nyingi yani ghaliban ni hivyo. Kwa hivyo babu taukidi, ai hadha babu taukidi, sio ama babu taukidi hadha mahalluhu, sio ama iqra baba taukidi, sio au kwa ile kauli ya kufiyina sema iqra min babi taukidi wa hakadha. Sasa kwa mfano babu taukidi, ukitaka kusema hadha babu taukidi, kwa hivyo utairibu hapa ni khabaru mubtada, yani hii babu ni khabar, khabaru mubtada, khabarun li mubtada'in mahdhuf takdiruhu hadha, wa huwa mudhaf, albabu yani mudhaf, babu mudhaf, والتوكيد مضاف إليه مجرور على مجر كسرة ظاهرة في آخره. Ama ukaiweka ni mubtada li khabarin mahdhuf, ukasema babu mubtada marfu ala matrafi dhammatun dhahiratun fi akhirih wal khabar mahdhuf taqdiruhu hadha mahalluhu, babu tawkidi hadha mahalluhu. Tamam. Kisha irabu aina ya tatu ni ile mansubi, sio kuifanya nasbi. Ukasema baba at-tawkidi, na ikiwa ni mansubi yani utakuwa umesema maf'ulun bihi mansubun li fi'lin mahdhuf taqdiruhu iqra, iqra, soma baba taukidi, sawa. Na kuna ile ya jari ya majururi pia unaweza kusema babi taukidi, lakini katika kauli ya kufiyina, ni katika kauli ya nani? Ya kufiyina. Alkufiyuna wanasema harfu jari yaweza kufanya kazi hata kama imefutwa. Harfu jari yaweza kufanya kazi hata kama imefanya nini? Imfutwa. Kwa hivyo iqra min babi taukidi, soma kutoka katika mlango nini wa taukidi, wa hakadha. Sasa utasema babi ismu majrurun bi harfi jarri mahdhuf takdiruhu min, harfi jar mahdhuf takdiruhu min, hadha min iqra min babi at-tawkid, sawa. Na hiyo ni mudhaf na tawkid ni mudhaf ilayhi kama tulivyoiribu. Kisha asema sasa, anza jumla sasa, at-tawkidu tawkidi tabi'un lilmuakkadi, at-tawkidu tawkidi tabi'un lilmuakkadi. التوكيد مبتدا مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، تابع خبر مبتدا مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، تابع للمؤكد، اللام حرف جر، المؤكد اسم مجرور باللام وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره، والجار والمجرور متعلق بتابع لأنه اسم فاعل، تابع اسم فاعل زيو. تابع للمؤكد في رفعه، في حرف جر، رفع اسم مجرور بفي وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره، رفع مضاف والهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر بالمضاف أو بالإضافة، والجار والمجرور متعلق بتابع.
Yani tabi'un aidan fi raf'ihi, sio? Wa nasbihi, alwaw harf atf, nasbi ismu majrur, nasbi ma'tufun ala raf'i, wal majrur wal ma'tuf ala al majrur majrur wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih wa huwa mudaf, wal ha damirun muttasil mabni ala al kasri fi mahalli jarri bil mudaf. Wa khafdihi, alwaw harf atf, khafdi معطوف على رفع والمعطوف على المجرور مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره وهو مضاف والها ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر بالمضاف. Kisha وتعريفه، الواو حرف عطف، تعريف اسم معطوف، تعريف معطوف على رفع والمعطوف على المجرور مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره وهو مضاف، الهاء ضمير متصل مبني على الكسر في محل جر بالمضاف. Mpaka hapo. Kisha sema wayakunu bialfadhin ma'luma, wayakunu bialfadhin ma'luma. Alwaw lilistinaf ama waw istinafia. Yakunu fi almudari mughayyar, fi almudari marfu', في المضارع مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره وهو من متصرفات كان، وهو من متصرفات كان ترفع الاسم وتنصب الخبر. ويكون بألفاظ معلومة. اسم كان، اسم كان تسمى هو، يعني ضمير متصل مبني على الكسر، عفوا ضمير مستتر تقديره هو، عفوا. ويكون اسم يكون تسماجه اسم يكون ضمير مستتر تقديره هو، ويكون بألفاظ معلومة. Kisha sema بألفاظ، الباء حرف جر، ألفاظ اسم مجرور بالباء وعلى جر كسرة ظاهرة في آخره، والجار والمجرور متعلق بخبر محذوف تقديره واقعا، يعني ويكون واقعا بألفاظ معلومة، سيو خبر يكون سيو، ويكون بألفاظ معلومة، معلومة نعت لألفاظ ونعت المجرور مجرور وعلى جر كسرة ظاهرة في آخره. Kisha sema وهي الواو للاستئناف، هي ضمير منفصل مبني على الفتح في محل رفع مبتدا، هي النفس، النفس خبر مبتدا مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، الواو حرف عطف، العين والعين، العين معطوف على النفس والمعطوف على المرفوع مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، وكل الواو حرف عطف، كل معطوف على النفس والمعطوف على المرفوع مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، وأجمع الواو حرف عطف، أجمع معطوف على النفس والمعطوف على المجرور والمعطوف على المرفوع مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، وتوابع أجمع الواو حرف عطف، توابع معطوف على النفس والمعطوف على المرفوع مرفوع علامة رفعه ضمة ظاهرة في آخره، وتوابع مضاف أجمع قصد لفظه في محل جر. Na pia waweza kusema tawabi ajma, ukisema ajmaa, na ukisema tawabi ajmaa pale huwezi hutosema qusida lafdhu, haina neno, utairibu kama kawaida. Ajma utasema yani utasema tawabi mudhaf wa ajma mudhaf ilayhi majrur ala majri alfatha niyabatan an alkasra li'annahu mamnu min as-sarf. Shana na hapa mtu aweza kuuliza kwa nini tumesema ajmaa na pia aweza kusema ajma'u. Ukisema ajma'u ni mabni ala alhikaya, ni mabni ala alhikaya, yani umetamka lile neno vile vile, inawezekana, haina wasiwasi. Sawa. Ajma wa hiya alwaw lilistinaf, hiya ضمير منفصل مبني على الفتح في محل رفع مبتدا، وهي أكتع خبر مبتدا مرفوع لما رفع ضمة ظاهرة في آخره، وأبتع الواو حرف عطف، أبتع معطوف على أكتع والمعطوف على المرفوع مرفوع لما رفع ضمة ظاهرة في آخره، وأبسع الواو حرف عطف، أبسع معطوف على أكتع والمعطوف على المرفوع مرفوع علامة رفع ضمة ظاهرة في آخره. Kisha تقول قام زيد، تقول في المضارع مرفوع علامة رفع ضمة ظاهرة في آخره، والفاعل ضمير مستتر تقديره أنت. قام زيد، قام في الماضي مبني على الفتح، زيد فاعل مرفوع علامة رفع ضمة ظاهرة في آخره، نفسه نفس توكيد وتوكيد المرفوع مرفوع علامة رفع ضمة ظاهرة في آخره، ونفس مضاف الها ضمير متصل مبني على الضم في محل جر بالمضاف. Kisha waljumla alfi'liya hii yote qama zaidun nafsu mpaka mwisho, waljumla alfi'liya fi mahalli nasbi magulu qaul. Wa ra'aytu alqauma, wa ra'aytu alqauma kullahum, alwaw harf atf, yani atf jumla na jumla sio. Ra'aytu fi'l wa fa'il, alqauma, ra'aytu alqauma, alqauma maf'ulun bihi mansub ولما نصبه فتحة ظاهرة في آخره، كلهم كل توكيد منصوب وعلى نصبه فتحة ظاهرة في آخره، يعني التوكيد القوم. وتوكيد المنصوب منصوب علامة النصب فتحة ظاهرة في آخره وهو مضاف، الهاء ضمير متصل مبني على الضم في محل جر بالمضاف، الميم للجمع. Kisha wamarartu bilqaumi ajma'ina, alwaw harf atf, marartu fi'l wa fa'il, bilqaumi alba harf jar, alqaumi ismu majrurun bilba wa alamat jarri kasratun dhahiratun fi akhirih, ajma'ina ajma'ina توكيد للقوم، وتوكيد المجرور مجرور علامة جره الياء نيابة عن الكسرة لأنه ملحق بالجمع، ملحق بالجمع المذكر السالم. تمام. أجمعين، la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Kisha sasa tukirudi katika kueleza, maanake tutakuwa tushamaliza nafikiri mlango huu katika kuiribu. Asema shekhe, babu at-taukidi, mlango hunu wa taukidi. At-taukidi inaweza kuwa kama hivi tulivyoitamka taukidi, na inaweza kuja pia at-ta'kid kwa alifu pale badala ya wau, kwa alifu badala ya nini? Badala ya wau. Ni khiari, ukitaka kusema at-taukid, ukitaka kusema at-ta'kid. Naam, haina neno. Kisha asema shekhe, babu taukid. Na taukidi kihakika ni masdari hii, akada yuakidu taukidan, hii ni masdari ya akada yuakidu taukidan. Lakini hapa babu taukidi imekuja kwa maanisha ismu fa'il, imekuja kumaanisha nini? Ismu fa'il. Ni kama adl, neno adl, adli ni masdar, adala ya'dilu adlan, neno adl ni masdar ile, sawa. Lakini huweza kuja kumaanisha ismu fa'il, kusema hadha rajulun adlun, huyu ni mtu adl. Adli ni masdari, ni vipi? Yani hadha rajulun adilun, huyu ni mtu mwadilifu. Tamam. Hii inakuja ni maarufu hii kwenye nahau ama kwenye lugha ya Kiarabu. Mara nyingine inakuja masdari kwa maana ya ismu fa'il, mara nyingine inakuja masdari kwa maana ya ismu maf'ul. Hili ni jambo yani maarufu. Sasa hapa imekuja masdari ni taukidi, sio? Lakini imekuja kwa maana ya ismu fa'il, ay almuakkidu, ay almuakkidu, yule mwenye kwenye kutia taakidi. Na ukiangalia ni kweli yani jaa, maana yake hapa mfano aliotoa qama zaidun nafsuhu, sio? Amesimama Zaidi mwenyewe, yeye mwenyewe amesimama. Sisi ile nafsuhu ndo tumeita ni taukidi, lakini ile si taukidi. Taukidi ni kile kitendo cha kueleza, ule kuongeza ile neno ndo taukidi, lakini ile nafsuhu ile ni muakid, ile ndo inatia nini? Inatia taukidi, inaongeza ile, inafanya hiyo nini, shughuli ya taukidi. Tamam. Kwa hiyo imekuja hapa kwa maana ya ismu fa'il. Kilugha at-taukidi huwa tagwiya wa tashdidi. Kilugha taukidi nini? Ni kutilia nguvu na kufanya kitu kwa nguvu. Lakini kiistilahi ya maulama wanakwambia at-taukid yangasim ila jismain. Taukidi inagawanyika vigawanyo viwili, kuna taukid lafdhi na kuna taukid maanawi. Ama taukid lafdhi nini maana yake? Ni kurudia lafdhi ile ya kwanza kwa dhati yake. Raaitu zaidan, zaidan. Ha? Jaa talibu, at-talibu, ni kurudia ile sentence ile ya kwanza. Jaa zaidun, jaa zaidun, ile inaitwaje? Taukidi. Na hii ni ukirudia, na inakuwa hii taukidi hii inakuwa katika ism, inakuwa katika fiili, inakuwa katika harfi, inakuwa katika jumla, haina wasiwasi taukidi hii. Inaitwa at-taukid al-lafzi. Ama taukid al-ma'nawi ndo hii taarifa aliyoitaja, ndo haya, yani haya maneno hizi alfadhi ni manake ni taukidi kwa hizi alfadhi makhsus ambazo amezitaja yeye mwenyewe nani muallif katika matni tu, sawa. Kwa hiyo hapa kihakika yeye shekhe katika matni amerakiz katika at-taukid al-ma'nawi. Ama taukid al-lafdhi la ila haina wasiwasi, manake at-taukid al-lafdhi kama tulivyosema inaingia katika kila kitu, katika fiili, katika harf, katika ism, katika zote. Kwa hiyo hakutaja, hakuzungumzia shekhe yani taukidi hini. Sasa asema shekhe, at-taukidu tabi'un lilmuakkadi, taukidi hufuata ile muakkadi, yani almuakkid kwa ismu fa'il. Taukid maana tumesema inakuja hapa kwa maana ya almuakkid. Sasa asema at-taukidu, hii yenye kufanya taukidi, ile neno linalofanya taukidi tabi'un inafuata lilmuakkid, ni kitu kinachofuata nini? Almuakkad, ile jambo lilotiwa taukidi. Kwa mfano jaa Zaidun, Zaidi ndio imetiwa taukidi, basi lile neno litakajokuja baada ya Zaidi likatia taukidi, basi lile neno lafaa kufuata Zaidi katika nini? Katika irabu. Asema tabi'un lilmuakkadi, inafuata ile lilotiwa taukidi.
Fi raf'ihi, katika raf'i yake, yani ikiwa muakkadi ni marfu'i basi taukidi pia ni marfu'i. Ndio maana katika irabu pale tukisema wa taukidul marfu'i marfu'un, kisha sema wa nasbihi, na pia katika nasbi yake, yani hapa wa lakini ni au, yani maanisha ni kuwa ni au. Ikiwa ni mansubi basi pia taukidi inakuwa mansubi, ikiwa muakkadi ni marfu'i basi pia taukidi inakuwa nini? Marfu'i. Anasema wa khafdhihi, na pia katika khafdhi yake. Na pia ikiwa taukidi ni makhfudhi, yani ikiwa taukidi ni majruri basi pia ikiwa muakkad, afwan, ikiwa muakkadi ni majruri basi pia taukidi inakuwa nini? Majruri. Kisha asema wa taarifihi, naam, na pia katika taarifi yake, yani ikiwa ile taukidi, ikiwa ile muakkadi ni maarifa basi pia taukidi inakuwa nini? Maarifa. Lakini kihakika hapa tukiangalia lafdhi ya shekhe, shekhe amesema wa taarifihi, hakusema wa tankirihi. Angalia, kwa nini hakusema wa tankirihi? Kwa sababu wengi katika maulama hususan albasriyuna, kama tunavyojua tushatanguliza yani mambo kama haya, albasriyuna ni madhehebu katika madhehebu ya nahau. Hawa albasriyuna wasemaje? Wanasema la yuakadu illa ma'rifatan, hakuna linalotiwa taukidi, hakuna maneno yanayotiwa taukidi isipokuwa ni maarifa. Huwezi kitu nakira ukitie taukidi, huwezi. Fala yasihu taukidu nakira indahum, sawa? Kwa sababu alfadhi zote za taukidi, hawa basriyuna wanasema alfadhi zote za taukidi ni nini? Ni maarifa. Ingawa kuna kauli ya pili, kauli ya Kufiyina, wanasemaje? Wanasema la, bali kuna baadhi ya zitu katika muakkadi zinaweza kuwa ni nakira na bado zitiwe taukidi. Na Ibn Malik pia amewaunga, yani anasema yasihu taukidu almuakkadi almahdud, yani ikiwa muakkadi ni kitu ni nakira lakini ni idadi yajulikana ama ni vitu vyajulikana lakini ni nakira, basi kitu kama kile yasihi kufanya nini? Kufanyia taukidi. Ingawa hii ni kauli ya Kufiyina na Ibn Malik kama amewaunga mkono. Kwa hivyo asli hapa, kwa nini kwenye matni akasema wataarifi, yani ni kama kuonyesha kitu chochote ambacho ni nakira hakifanyiwi nini? Hakitiwi taarifu, afwan, hakitiwi taukidi, hakitiwi taukidi. Naam. Na hapa pia maulama hututanabaisha jambo ama kama faida, yani taukidi faida yake ni nini? Taukidi faida yake ni nini? Taukidi gad yakunu li raf'i tawahumi almajazi. Taukidi yaweza kuwa faida yake ni kuwa inainua wahm ya majazi. Kivipi? Mtu aweza kusema jaa al-amiru, jaa al-amiru, au takallama al-amiru, amiri amezungumza, ama rais amefanya nini? Rais amezungumza, rais amesema kadha, rais amfanya kadha. Na kihakika wamaanisha nini? Naibu wa rais au yule mtu aliyokuja badili ya nani? Badili ya rais, mtumwa wa rais. Ushaona? Waweza kusema rais amesema kadha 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 kadha, lakini kihakika wamaanisha nani? Mtumwa wa rais, ndio ama sio? Kwa hivyo ukisema rais amesema na wewe wamaanisha mtumwa, ile inaitwa nini? Ni majazi ile. Sasa taukidi huja ikainua ihtimali ile, huja ikafanya nini? Ikainua ihtimali ile ya majazi, badala ya kuwa wewe umekusudia naibu wa rais amekuja, la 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 la, wasema mimi namaanisha rais mwenyewe. Amekuja rais, amekuja rais mwenyewe, kama tunavyosema amekuja rais mwenyewe, ile ndo jaa al-amiru nafsuhu, amekuja rais mwenyewe yule, si ati ametuma mtu badili yake, la. Kisha pia taukidi ima ni rafi hii tawahum almajazi, ama rafi tawahum adami shumuli. Ama pia taukidi inaweza kuja si kwa rafi almajazi, si kuwa inatoa ile uwezekano wa majazi, la, bali inatoa uwezekano wa kuwa jambo halienei, kuwa ile neno ulilolitumia si la kueneza. Vipi yani? Ama tumaanisha nini? Mara nyingine tuweza kusema jaa tullabu, wamekuja wanafunzi. Mtu aweza kuwa na yani aweza kuwa na taraddudi, je, wamekuja wote ama wamekuja baadhi? Sio? Kwa hivyo kuna ihtimali ya kuwa lile neno la yashmul, kuwa lile neno au la tashmul, kuwa lile neno halifanyi nini, halienei watoto wote. Basi sasa wewe unakuja na taukidi, unasema jaa tullabu kulluhum, wamekuja watoto wanafunzi wote. Kwa hivyo taukidi inakuja lidafi wahmi almajazi, na pia inakuja lidafi wahmi au lidafi tawahumi adami ashumul. Tamam. Asema shekhe wa taarifi, sio mpaka hapo. Kisha asema wayakunu bi alfadhi maaluma. Naam, tumesema hii ni taukid maanawi.
Kwa hivyo ina alfadhi zake khas, ina alfadhi zake khas. Wayakunu na yani na hiyo itwaje taukidi bi alfadhi, inakuwa ni kwa alfadhi, kwa matamshi maaluma, matamshi maalumu yanayojulikana wahia, na matamshi yenyewe ni an-nafsu, ni neno an-nafs, ni neno afwan an-nafs wal ain, na neno al-ain, na wa kullu, na neno kullu, wa ajma, na pia nini ajma. Tamam. Hapa kuna maelezo, kila neno kuna maelezo yake taban. Sasa haya mawili ya kwanza, haya maneno mawili ya kwanza an-nafs wal ain, utaona yamekuja lidafi tawahumi almajazi. Hii imekuja kuinua ile ihtimali ya majazi. Angalia tofauti baina ya kullu na ajma, sio eh? Utaona jaa Zaidun ama jaa al-amiru, amekuja amiri. Kuna uwezekano kuwa yani amekuja amiri, yani antuma mtu, antuma naibu wake, antuma badali yake. Hii inaweza kuwa ni majazi, sio? Basi kuondoa ihtimali hii, kuondoa uwezekano huu, kuondoa fikra hii ya kuwa hii inaweza kuwa ni majazi, waja wasema jaa al-amiru nafsuhu, amekuja amiri mwenyewe, amekuja amiri mwenyewe. Kwa hivyo nafs na ain imekuja kuondoa ile ihtimali ya majazi kuwa mapendelewa hapa ukisema amekuja fulani nafsuhu, yani dhati yake yeye mwenyewe. Tamam. Na twaweza katika kutia taukidi twaweza kutumia nafs na ain pamoja, haina neno. Waweza kusema jaa al-amiru nafsuhu ainuhu, ama ainuhu nafsuhu, waweza. Lakini sasa ukijumuisha baina hizi mbili lazima uanze na nafsi, lazima uanze na nafsi kisha useme ain. Huwezi kuanza na ain. Tamam. Yani haifai kukadimisha juz'i ala alkulli. Yani baadhi ya maulama wasema haifai. Wengine wanasema ni khilafu aula, yani si uzuri, si uzuri, si uzuri, si ati haifai kuwa ni haramu, la, lakini si uzuri kilugha. Si bora, bora ni ukadimishe an-nafs kisha useme al-ain. Yani ikiwa utafanya taukidi kwa hizi mbili, an-nafs ama nafsuhu wa ainuhu, ukiwa utafanya taukidi kwa hizi mbili, bora uanze na nafsuhu kisha uende ainuhu, hiyo ndo aula. Tamam. Kisha jambo jingine, ikiwa tutafanya taukidi, kwa mfano jaa aliyun nafsuhu, amekuja Ali nafsi, yani yeye mwenyewe, sio? Uweza kusema jaa at-talibani, sasa utasema nafsuhuma au utasema anfusuhuma? Ukisema jaa at-tullabu utasema nafsuhum au anfusuhum. Hapa sasa maulama watuambia ukifanya taukidi ya muthanna na jam'i, ukifanya taukidi ya muthanna na jam'i kwa kutumia neno nafsi, basi al-afsah ni ile neno nafsi uilete kwa jam'i ala wazni af'al, uilete kwa jam'i ala wazni af'al, kisha uongeze dhamiri kulingana na lile neno. Kwa mfano, mfano tuliotoa jaa at-talibani, wamekuja wale wanafunzi wawili. Sasa useme nafsuhuma ama useme anfusuhuma? Vipi utatia taukidi? Ni aula, ni afsah useme anfusuhuma. Ni aula useme nini? Anfusuhuma. Si aula useme nafsuhuma, la, si bora. Bora al-afsah antagula lugha fasihi zaidi ni useme anfusuhuma, wamekuja wanafunzi wale wanafunzi wawili, lakini dhati yao wao wenyewe wankuja. Tamam, anfusuhuma. Na ikiwa utazungumzia wengi, kwa mfano jaa tullabu, yani wamekuja wengi, sio wamekuja wale wanafunzi, wale wanafunzi, maana alif na lam ile, wamekuja wale wanafunzi, utasema vipi? Anfusuhum, anfusuhum, wale wanafunzi wamefanya nini? Wamekuja wenyewe, si ati wantuma watu au kitu kama hicho. Sawa eh? Hii ni ikiwa utafanya taukidi kwa nafsi kama tulivyosema. Tamam. Na ukifanya taukidi kwa nafsi na ain, lazima kuwe na dhamiri inayorudi katika almuakkadi, lazima kuwe na dhamiri inayorudi katika almuakkad. Ndio maana pale wasema jaa zaidun nafsuhu, maana nafsi ni nakira, neno nafasa, nafs ni nakira, na sisi tumesema kuwa ataukidi inafuata almuakkadi katika taarifu. Kwa hiyo lazima ulete uongeze dhamiri katika nafsi, seme uongeze dhamiri ambayo dhamiri ile yarudi katika muakkadi. Kwa hivyo nafsuhu au ainuhu, nafsuhu au ainuhu, wallahu aalam. Kisha aliposema kullun, sasa tuzungumzie kullu, maana tushazungumzia nafsi na tushazungumzia ain. Ama kullu, maana kuna masharti ya kutumia kullu kama taukidi. Kuna masharti. Sharti la kwanza ni iwe ile muakkadi ni mufradi. Tamam? Ile muakkadi iwe ni mufradi au ni jam'i. Jambo la kwanza, yani tuweza kusema kwa kifupi, sharti isiwe muakkadi ni muthanna basi.
Muakkadi ile jambo linalotiwa mkazo isiwe ni vitu viwili basi, alhamdulillah. Jaa talibani kullu, hakuna, haiwezekani, haiwezekani. Tamam. Jaa talibani kullun, huwezi kutumia kullun. Kulluhuma, huwezi kusema kulluhuma, huwezi. Jaa talibani kulluhuma, la, haiwezekani, si sahihi. Kwa hivyo kullun haitumiki isipokuwa ikiwa ile inayotiwa taukidi si muthanna. Hiyo ni sharti la kwanza. Sharti la pili ni ile muakkadi iwe inaweza kugawanyika. Ile muakkadi inaweza kugawanyika, ima inaweza kugawanyika dhati yake. Kwa mfano useme ishtaraitu alkutuba kullaha, Ishtaraitu alkutuba kullaha, mimi nimenunua zitabu zote. Vitabu ni vingi, kimoja kipili, sio? Vitabu vingi. Ama ima kwa dhati yake ama kwa ile amili iliyoingilia, yani iwe kama tulivyosema ile muakkadi iwe inagawanyika, inagawanyika kivyake kwa dhati yake kama hivi vitabu tulivyosema, ama inagawanyika kupitia ile amil uliotumia. Kwa mfano huwezi kusema raaitu zaidan kullahu, huwezi kusema raaitu zaidan kullahu, mimi ninamwona Zaidi yo wote, yani la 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 la, huwezi kusema hivyo, si sahihi. Lakini weza kusema ishtara, kwa mfano Zaidi ni mtumwa abd, sawa? Ishtara al-abda kullahu, ishtara al-abda, yani tukibadilisha ule mfano wa kwanza tuseme badala ya kusema raaitu yani Zaidan, useme raaitu al-abda kullahu, haisihi. Raaitu al-abda kullahu, mimi nimemuona yule mtumwa kiukamilifu, yani wote, haisihi pale, hata kufasiri ni ngumu. Lakini ukasema ishtara al-abda kullahu, mtu amemnunua yule mtumwa wote, inaweza. Kwa sababu gani? Kwa ajili mtumwa kwa upande wa kununuliwa, mtumwa kwa upande wa kununuliwa anagawanyika, yatajaza. Unaweza kununua nusu, unaweza kununua robo, unaweza kwa thuluthi. Haya mambo ya kifikihi kule, sio? Alhamdulillah, siku hizi hakuna utumwa wa kibinadamu kwa binadamu, alhamdulillah, tushukuruni. Almuhim ni kuwa utumwa, mtumwa kama mtumwa dhati yake haibadiliki, dhati yake haigawanyiki, afwan, haina tajazui. Lakini mtumwa kupitia ile amili ya kuwa ananunuliwa na kuuzwa, ile dhati yake inafanya nini? Inagawanyika. Tamam, hiyo ni sharti ya pili. Ndio hiyo tukasema mfano ishtara al-abda kullahu. Tamam. Sharti ya tatu ni iwe kuna dhamiri, ile kullu iwe imeshikana na dhamiri ambayo inarudi katika almuakkadi. Pia ni kama vile nafs, nafsuhu, kulluhu, kulluhum. Tamam. Kwa hivyo kullu lazima iwe na dhamiri, dhamiri ambayo yarudi katika lile neno lilofanywa nini, lilotiwa taukidi. Jaa at-tullabu kulluhum, jaa at-tullabu kulluhum, hum ni dhamiri inayorudi katika nini? Katika at-tullab. Kisha ajma, ajma tena ni nyingine, tumezungumzia an-nafs, al-ain wa kullu, sasa tuko katika ajma. Na hii ajma inakuja lishumuli, na ukiona kullu na ajma zinafanana kwa kuwa zote mbili zinatoa ile ihtimali ya pili. Maana sisi tulisema at-taukidi inakuja kwa moja ya sababu mbili, imma raf'i tawahumi almajazi ama raf'i tawahumi adami shumuli. Kuwa mara nyingine weza kusema wamekuja wanafunzi, labda haimaanishi, haumaanishi wote. Sasa kutoa ihtimali hii ni inakuja taukidi, unasema kullun na ajma, ama yani kulluhum, au unasema ajma'una. Sawa? Kwa hivyo ajma na kullu zinakuja kwa kutoa ile ihtimali ya nini? Ya adamu shumuli. Kutoa ile ihtimali basi unatumia kullu na ajma. Hapa ndo kuna mfanano, yani zinafanana hizi mbili, yani taukidi mbili zinafanana. Ama ajma pia ina nini yake itwaje? Maelezo yake kama tulivyosema inakuja lishumuli wal ihata. Tamam, inakuja lishumuli wal ihata. Tamam. Au unaweza kusema li raf'i ihtimali iradati alkhusus, li raf'i ihtimali iradati alkhusus ni kwa huja kuondoa ile ihtimali ya kuwa wewe unataka kuhusisha. Unataka kuhusisha, hii huja kutoa hiyo, yani itwaje, huja kutoa ihtimali hiyo. Tamam. Wal ainu, afwan, wa hiya an-nafsu wal ainu wa kullun wa ajma. Na hii ajma mara nyingi huja baada ya kullun. Sajada al-malaikatu kulluhum ajma'una. Angalia, sajada al-malaikatu kulluhum ajma'una huja sana baada ya itwaje kullun, lakini mara nyingine pia inaweza kuja nini kivyake. Na ajma hapa iliyotajwa ajma hii ni ya mudhakkar, ndio maana wakiwa ni wanaume wasema kulluhum ajma'una, sawa. Ikiwa ni wanawake unasema jamaa, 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 hii ni lilmuannath. Tamam. Na hii haina dhamiri, na hii haina dhamiri. Kwa sababu gani haina dhamiri? Kama tulivyosema, mara nyingi huja baada ya kullun, mara nyingi huja baada ya nini? Baada ya kullun. Asema wa hiya an-nafsu wal ainu Afwan, wan nafsu wal ainu wa kullun wa ajma. Tamam. Na sasa kabla ya kuendelea ile watawabi ajma, manake asema shekhe katika matni watawabi ajma, na kuna mambo ambayo inakuja ni tawabi ajma, haziwezi kuja peke yake. Kwa mfano naweza kusema jaa tullabu ajmauna aktauna absaun, ndio hizi sasa. Watawabi ajma na tawabi za ajma, wahia nazo ni aktau, wa abtau wa absau. Hizi tatu ni tawabi za nini? Ni tawabi za ajma, zinakuja baada ya ajma, haziwezi kuja kivyake mustaqilla, haziwezi kuja nini kivyake. Sasa basi hizi taukidi zikikutana ni vipi? Hizi taukidi zikija taukidi mbili, kwa mfano jaa tulabu kulluhum ajmauna, vipi? Si ile taukidi moja ishaondoa ile ihtimali ya aitwaje ya adamu shumuli, ni vipi? Maulama watu waambie zikikutana hizi taukidi mbili, kwa mfano jaa tulabu kulluhum ajmauna, ile ya kwanza wanasema inakuja inapunguza, yudhifu ihtimali almajazi, yudhifu ihtimala almajazi, inakuja inadhaifisha ile ihtimali ya kuwa yale mazungumzo ni majazi, ama yudhifu ihtimal adami shumuli. Kisha ile ya pili yarfa'u ihtimal adami shumuli tamaman, ile ya pili ikija inaondoa uwezekano kabisa. Ile ya kwanza inapunguza uwezekano, kisha ile taukidi ya pili inakuja na yafanya nini? Inaondoa kabisa ihtimali ya nini? Ya kuwa maneno haya la yashmul au la tashmul, ama inapunguza ile ihtimali ya majazi. Kwa mfano useme jaa Zaidun nafsuhu ainuhu, amekuja Zaidi nafsi yake, dhati yake na aini yake. Faida nini hapa? Tunasema ile ya kwanza inapunguza uwezekano wa majazi. Kwa hali kama hii tunasema ile ya kwanza imepunguza uwezekano wa nini? Wa majazi, na ile ya pili imeondoa kabisa uwezekano wa majazi, yani imeondoa kikamilifu. Kisha yeye shekhe atatoa mfano, asema taqulu, utasema qama Zaidun nafsuhu, amesimama Zaidi nafsi yake, yani yeye mwenyewe ndo amesimama. Shaona? Na ile dhamiri twaiona pale, ile dhamiri hu inarudi katika kwa nini? Kwa Zaid. Kisha sema waraaitul qauma kullahum, na mimi nimeona, raaitul qauma kullahum, nimeona watu, yani wale jamaa, kullahum, wote, kullahum. Ona hapa pia kuna ile dhamiri hum raji ila ish, ila alqaumi. Kisha asema wa marartu bilqaumi ajmaina, na nimepita karibu na watu wote wale, nimewapita. Hizi tatu ndo mifano aliotoa yeye shekhe. Tuweza kujaribu haraka haraka, tutoe mifano na nafs, tutoe mfano na ain, tutoe mfano na kul, na tutoe mfano mwingine na ajma, na iwe yani ni kwa mufradi na muthanna na jam'i, mufradi, muthanna na jam'i. Tuweza kusema jaa Zaidun nafsuhu kama alivyosema, hiyo ni mufradi. Kisha jaa at-talibani anfusuhuma, sawa, jaa at-talibani anfusuhuma. Naweza kusema raaitu at-talibaini, afwan, raaitu at-tullaba, raaitu at-tullaba anfusahum, sawa. Ehe. Na pia hivyo hivyo naweza kusema jaa Zaidun ainuhu, naweza kusema jaa at-talibani, asli hapa nisema ainuhuma, wao wawili tu, ainuhuma haina neno, sawa. Na pia la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, katika kullun utasema kwa mfano jaa at-tullabu kulluhum, raaitu at-tullaba kullahum, na ajma utasema jaa at-tullabu ajmauna. Na ukitaka kuongeza tawabi ajma utasema jaa at-tullabu ajmauna aktauna abtauna absauna, haina neno. Tamam. Hii ndio mifano ya mlango kama huu, na mpaka hapo tutakuwa tushamaliza huu mlango wa taukidi. Inshallah katika madarasa atakayokuja, Mungu akitupa uhai na uzima, tutaingia katika mlango wa badal, babul badal inshallah. Tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla na atufungulie katika elimu. Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi awwalan wa akhira.